Mechi imeisha, mnashinda 3-2 dhidi ya klabu ya soka Mtibwa. Unafunga magoli mawili. Kwanza tuanzie kwenye magoli, mpaka sasa hivi msururu wako wa kufunga unaelekea kuridhisha sana. Umerudi kwenye kiwango chako. Hii hali kwako imekupa confidence kiasi gani?
Kwanza namshukuru Mungu tumeweza mechi salama. Tumepata pointi 3. Ilikuwa sio rahisi, mechi ilikuwa ni ngumu, lakini tumepambana. Tumepata pointi 3. Ni vizuri kwa mwelekeo, tumeongeza gap ya pointi kwenda juu, na mimi pia nafurahi kuona nafunga na kufanya vizuri. Lengo langu na mimi kuongoza katika wafungaji bora. Najitahidi kwa hilo na napambania hilo ili na mimi niweze kuwa juu ya wale wafungaji.
Matheo, goli la ambalo umelifunga ni kama mpira uliukanyaga fulani ukawa mgongoni mpaka unakuja kuinuka. Pengine uliwezaje kungamua kwamba ni kitendo cha haraka kiasi gani mpaka kuja kureactivate?
Ama mpira niliupiga mimi, lakini kipa alikuwa ameshasogea mbele. Alivyosogea mbele sasa mimi mwenyewe nilikuwa sijui jua mpira unaendea wapi kwa kweli. Mpaka yani nilikuwa najua mpira umetoka, kwa hiyo nageuka hivi na nakuta mpira. Kwa hiyo nilivyoona na mimi nikaumalizia.
Ulionekana ni mchezo wa hofu na matamanio makubwa kwa KMC kuandika ushindi siku hii ya leo. Labda kwa upande wako kama striker wa kikosi, mchezo uliuonaje pale uwanjani?
Tulikuwa tuna pressure kutokana na mchezo uliopita tulipoteza. Unajua timu ikipoteza michezo miwili mfululizo mnakuwa mnacheza kwa pressure. Kwa hiyo tuliingia kwa pressure hiyo, lakini Mungu ametusaidia na sisi tumepambana, tumeweza kupata pointi.
Kumekuwa na utofauti ama performance nzuri ya mastriker mbalimbali katika vikosi mbalimbali katika ligi hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa upande wako hii kasi unaionaje?
Kasi naenda nayo vizuri, na mimi namuomba Mungu niendelee hivi hivi kufunga kila mechi ili niweze kusaidia timu yangu iwe kwenye nafasi nzuri.
Unafikiria kuhusu ufungaji bora?
Ya, hilo linawezekana, chochote kinawezekana.
Matheo, kwa kumbukumbu zangu ulifunga goli dhidi ya klabu ya Sagrada Esperanca wakati ukiwa na Young Africans ambalo liliwapeleka kwenye hatua ya makundi.
Ndio.
Experience kama ile, kuna nyakati wewe unaikumbuka ukiwa hapa KMC?
Lazima ukumbuke, huwezi ukasahau ulipotokea. Nakuwa nakumbuka sana.
Unavyoona Fiston Kalala Mayele anaimbwa pale Young Africa, wewe umepita mpaka anapofikia kwenye kuimba kwenye hatua kama hii, kwako ni kitu gani ambacho kinapita kichwani pia?
Ni kitu kizuri mfungaji. Unajua sifa ya mfungaji ni kufunga tu, hamna sifa nyingine. Ukifunga ndo kama yeye anafunga ndo maana anaimbwa. Na sifa mshambuliaji ni hilo, ni kufunga.
Tukirudi nyuma kidogo katika msimu ulioisha, ligi msimu ulioisha, tuliona idadi kubwa sana kikosi cha Simba Club ambacho mastrika wake ambao waliweza kuandika magoli mengi zaidi kuliko hata msimu huu. Na mpaka sasa Fiston Kalala Mayele ndio alikuwa anaongoza katika idadi nyingi sana ya magoli akifuatiwa na George Mpole mpaka dakika hii wapo sawa. Wewe unaona tofauti ni ipi kwa upande wa mastrika wa kikosi cha Simba ambacho kubwa ambayo amejionyesha kati ya msimu ulioisha na msimu huu?
Hamna tofauti. Unajua katika hali ya mpira ni hicho kinatokea, na hali ya sifa ushambuliaji ni hicho kinatokea. Ni upepo tu uliopitia katika masteka ya Simba, sio ni masteka wabaya ambao ni wafungaji bora walikuwa msimu uliopita ni wale wale na wanaocheza ni wale wale. Ni upepo tu, muda mwingine kwa wachezaji mpira unamkuta ndo sioni kama ni mbovu labda John Bocco au Mugalu, hamna, ni upepo tu.
Matheo, kwa uchache, unadhani umerudia kile kiwango chako ambacho Watanzania wengi walikuona kwenye mechi ya Yanga na Mtibwa pale Morogoro ambayo ulifunga goli la pili mara baada ya goli la utangulizi la Donald Ngoma? Nadhani umeshafikia kwenye zile levels?
Ya, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo nikijitahidi mimi ndo napanda. Nilikuwa na magoli 4, nimejitahidi nimefikisha 6. Kwa hiyo nikijitahidi tena nitafikisha hata 15, 20.
All right, shukrani sana.
Asante sana.